I'm Ibrahim Kabelo. I work for Merti Integrated Development Program, that's Merti as a program manager. So as an organization, we are implementing 4 years projects, and this project is funded by Mercy Corps. It's called Prime. So this project is mostly targeting young girls and boys, age between 10 to 18 to 24. We have started this implementation January this year. So this is our first year of implementation. So in the modalities of implementation, this project is generally focusing social reproductive health. So we are working with 1,450 participants for now. And generally, we are giving them skills on social reproductive health. We have engaged community health promoters, previously known as CHVs, for them to deliver this SRHR module for the next 6 months. So apart from the SRHR, we are also training them on business, mentorship skills, financial literacy, savings, and trying to link them also with the financial institutions. For example, banks, youth fund, women fund, funds with the women rep. So for them now to be able to apply and get this fund. So we have brought together each groups, they are having like 20 members, and for each group we supported them to register with the social service for sustainability purpose. So once they register, they can source for fund from any partner. So at our level also, in the previous project, we gave them some grants for them to, as a capital for them to start specific businesses based on their needs. So for the transitional pathways that we are looking into, there's a TVETs that are available within the some wards. So we are trying to link them with these TVETs, the vocational trainings. Others, after 6 months of mentorship, try to go back to school, to primary, others also to secondary.
Kwa majina ni James Lekarkaraule kutoka ward ya Oldonyiro, nimetoka Kipsing Center, na mimi ni mmoja ya ma CHV ambaye nimepatiwa groups mbili, moja iko Kitagesi na hiyo ya Kitagesi inaitwa Maendeleo, na ingine iko Kipsing Town inaitwa Nonfall Youth Group. Hiyo Nonfall Youth Group wamenufaika kwa MDP, wakapata kupitia kwa Mercy Corps wakapata 150,000, wamejiendelesha, wametengeneza biashara ya duka na kila mmoja anaandika kwa hiyo duka tena analipa, na wamejisaidia, wanajimudu kimaisha. Na wale wa Kitagesi wamefanya ukulima, wamelima shamba, viazi tamu, vitunguu, mboga, sukuma wiki, cabbage. Ijapokuwa wakati ya floods mpira iliweza kukatika ya maji kwa sababu wanapata supply ya maji kutoka Kawalash, na plans iko underway ya kuunganisha ndio waweze kuendelea na ukulima. Mbali na hayo pia tunafunza hawa kulingana na ile kitabu ya serikali MYCN, Health Key Messages, na tumeona improvement kubwa sana kwa sababu hawakuwa wanajua vile ya kujipeleka kwa hospitali ama pia kwenda mapema kujipima, kuangaliwa hali yake vile hivyo, ama kuangaliwa kuwa assessed wakati anaendelea kukua, ama ni safari ngapi atakuwa ana attend clinic. Lakini kupitia kwa hiyo masomo sasa wamejua umuhimu wa kuweza kwenda kwa kliniki kila wakati.
Mohamed, mimi natoka upande wa Merti Sub County. Mimi ni community health promoter. Tunashukuru sana kwanza Mid P pamoja na Mercy Corps venye walishikana. Mid P ni NGO ambaye ilitengenezwa within our region na imerudi tena kusaidia in our region. So we are very grateful na tunasema asanti sana. Na leo tulikuwa tumeitwa tukuje hapa as the all community health promoters, tufike hapa ili tuzungumze changamoto na challenges ambayo tunaipitia wakati tunaenda kuonana na wale wasichana. Hawa wasichana wengi wao ni dropout, wengine ni early marriages, wengine ni early pregnancy, na wengine pia walikuwa wamepitia mambo na rape, torture, FGM, hizo vitu. Wakati Mercy Corps walishikanisha, wakishikana na Mid P, tuliweza kuwafunza mambo mengi Mambo ya nutrition ilikuwa very high huko upande wa kwetu, kwa sababu hawakujua wakikula ugali na wakikula githeri it is the same food. Walikuwa wanadhani ni diet change, lakini hiyo haikuwa diet balance. So tuliweza kuwafunza pia umuhimu wa immunization, umuhimu wa polio, na pia tuliweza kuwafunza mambo na savings. Ukisave ndo wakuwe independent, wakuwe jitegemee, waweze wakalipia watoto wao school fees, waweze wakanunua chakula, pia kujikimu kimaisha. So hawa Mid P venye walikuja kushikanisha ma CHPs na wale wasichana, kazi imekuwa rahisi na tunashukuru sana kwa sababu pia hiyo mambo ya kuangalia lishe ya watoto itakuwa I think malnutrition sasa imepungua, si venye ilikuwa very high.
Kwa majina naitwa Amina Godana kutoka Garbatulla Sub County. Sisi kulingana na watu wa Isiolo County, sisi we are mostly nomadic pastoralists. Sasa kulingana na hao Mid P venye walileta wasichana pamoja, wakawaunganisha pamoja, kuna kitu walikuwa wana achieve. Waliwaleta pamoja na at first hao wenyewe baada ya kuwaleta pamoja walituleta sisi CHVs kama yani kutuweka link na hospitali. That means hao wasichana wengi wao hawako wanajua rights zao, yani wengi wao yani hawako wanajua yani in case wakiwa attacked who they will run to, sexual abuse, gender based violence, hiyo yote hawako wanajua wataenda wapi. And in case wengine wakiwa defiled na wengine wakiwa raped, hawakuwa wanajua jinsi ya kujitunza. Walikuwa yani wanakuwa na hiyo psychological trauma, wanakuwa yani stigmatized. Sasa sisi wenyewe baada ya kutuleta on the board walitupatia some workshop. Kwa hiyo workshop sasa, in the end of every week we report to the group na tunawafunza, yani per week tunawafunza topic moja, na kwa wanaleta savings, na hiyo savings wanaweka kwa sanduku, na hiyo sanduku inao pia ndo waliwapatia na iko na kifuli tatu. That means security kwa hapo hivyo, kwa sababu mwenye ako na kifunguo, mwenye ako na sanduku ana kifunguo. Alafu hao wasichana wenyewe wengi wao walikuwa dropouts. Early pregnancies za hiyo zilikuwa juu, abortions zilikuwa juu. Sasa kulingana family planning hawakuwa wanajua timing, spacing and immunization. That means walikuwa wakifanya abortion wajua wanastahili kwa 6 months, walikuwa wakizaa wajua wanastahili kwa kukaa at least 2 years. Wengine walikuwa hawajui yani wataanzia wapi kuuliza hizi maswali za family planning. Yani there is that engagement between Mid P and those children. Yani walikuwa sasa yani CHV wanakuwa linked, yani wanaona hawa sasa ndio sisi wenye wanatusaidia, yani they are just wanajua vitu zao ziko private and confidential.
Kwa majina naitwa Maria Goretti, mimi ni CHP kutoka Burat Ward, kijiji ambaye inaitwa Game. Na nashukuru leo tumekusanywa na Mid P na tulikuwa tumekuja leo kuzungumzia changamoto ambazo tunapitia kama ma CHV. Tulikuwa na review meeting kuzungumzia changamoto ni nini ambacho imekuwa changamoto kwetu sisi na tutafanyaje ili tukaweze kukabiliana na hizo changamoto. Na nashukuru tumezungumza kwa upana, tukaona changamoto mingi, kuna wasichana hawa attend class, lakini tumezungumza tukasema ya kwamba tutawafuatilia tujue changamoto ile wanapitia, alafu ndio tuwafuatilie tuwarudishe kwa kikundi. Alafu ingine pia tumeona hii program imetusaidia sana. Kitu ya kwanza imesaidia wasichana kuwa na ile knowledge, wamekuwa na knowledge ya kibiashara, wamekuwa na knowledge ya kujua right zao ya health, kwa sababu mbeleni msichana hata hakuwa anajua kama ako na right ya health. Akienda hospitali anaweza fanya aje ndio apate matibabu. So saa hii wamejua right zao za health. Alafu jambo lingine pia, hawa wasichana pia wamejua ya kwamba wanaweza Fanya kitu kama family planning. Mbeleni walikuwa hawajui namna ya kuspace watoto, lakini nashukuru kwa sasa kwa sababu hii program ya MIDP wamesaidika, tumewafundisha mambo ya family planning, ni vizuri ya space watoto na wanaenda hospitali wanapokea family planning.
Okay, my name is Fatuma Ismail. I work with Mercy Corps as a program officer. The program is called PRIME, Promoting Resilience Meaningful Engagement. We work and mostly with young women and adolescents. The reason why we do that is the mostly women and young girls are most vulnerable people in the community. So today we were doing review meeting with the CHPs from the 8 wards. And we have 45 CHPs in the 8 wards. So we were doing only reflection to see what they do, how they work, what worked well, what did not work, and how we can do differently. So mostly that what was today about.